Mbele yako hapa leo tunaenda kuangalia namna gani unaweza ukabadilisha 2 moles za hydrochloric acid na kuwa sulfuric acid. Yaani hapa tunachofanya ni kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukabadilisha, aidha tunataka kupima ule uwezo kwamba hizi moles za hydrochloric acid zinalingana nguvu kiasi gani na moles za sulfuric acid. Kiasi kwamba kama mwalimu inawezekana amekosa hydrochloric acid haipo, ana acid ya nitric acid na swali linahitaji hydrochloric acid na yeye hana. Kwa anaweza kafanyaje? Jifunza hapa namna gani anaweza kuzibadilisha hizi hydrochloric acid ili zilingane nguvu na ile sulfuric acid anayotaka kuitumia. Kwa hizi moles za hydrochloric acid ambazo anazo amepewa kwenye swali, anawezaje akazibadilisha zikawa moles za sulfuric acid ambazo ataitumia sulfuric acid zilete majibu sawa na mtu aliyetumia 2 moles za hydrochloric acid. Kwa tunachoenda kufanya hapa ni kumwelekeza mwalimu kwamba ni kitu gani anaweza kufanya hapa. Ukiangalia hapa tuna hizi acid zetu mbili ambazo ni hydrochloric acid na sulfuric acid. Sasa tunaangalia jinsi gani tunaenda kufanya. Tunasema tunatafuta ile molality required ni sawa sawa na tuna deal na percentage of the acid given it is molality over percentage of the acid required is molality times tunazidisha na molality of the acid given. Kwa hapo tuna molality required ambao unahitaji molality ya nani? Ya sulfuric acid ambao tunataka tuipime nguvu ina nguvu kiasi gani au molality yake itakuwaje ambayo italingana nguvu na hizi two moles za hydrochloric acid. Hapa tuna percentage. Kwa hiyo kwenye zile acid wameandika percentage. Zile percentage unaziangalia kwenye chupa. Tunaona hapa acid ya hydrochloric acid ina 98, ina 38% na sulfuric acid tulionayo hapa ina 98 sulfuric acid. Kwa tunaohitaji hapa tunahitaji tupate molality required ambao tunahitaji molality ya nani? Required ni nani hapa? Required ni sulfuric acid. Ndio tunamhitaji. Percentage of the acid given it is molality, na percentage ambayo tumepewa molality yake ni hapa. Tunaziweka pale. Kwa hiyo molality required ni sawa sawa na percentage ile pale 38, tuangalia percentage of the acid required is molality na 98 times the molality ambayo umepewa ya ile acid ambayo umepewa ni mbili mola. Kwa tutapata molality ndio pale molality required itakuwa ni sawa sawa na hapa tuzidisha na hii 0.77 kwa 0.77 mole au 0.77 mole. Hizi ni molality au hizi ni moles ambazo zina uwezo sawa na 2 moles za hydrochloric acid. Kiasi kwamba ukienda kuandaa hii kama ni sulfuric acid yako ambayo unaenda kuitumia, unaweza usiwe na sulfuric acid na nitric acid. Hai isikusumbue sana, weka tu hapa percentage ya nitric acid, unatafuta molality ya nitric acid. Sasa percentage ya nitric acid tunajua ni 70, ina 60 mpaka 70, inategemea na asidi yenyewe unayotumia nitric acid hiyo, unaweza ukaiweka pia. Yoyote unaweza kutumia hapa. Hapa ni kubadilisha uwezo wa ile asidi ambayo umepewa, unataka uibadilishie uwezo uendane na asidi ambayo wewe unayo, sababu ile umepewa inawezekana hauna. Kwa hiyo unaweza tukaangalia hapa. Kwa hiyo ni namna ya kumsaidia mwalimu jinsi gani anaweza kufanya aweze kubadilisha zile moles ambazo kapewa, ambazo yeye hiyo asidi hana, yeye anataka abadilishe ziwe katika asidi ambayo anayo, azilinganishe uwezo. Kwa hiyo unaweza ukaenda sasa ukaandaa hii hapa. Kwa hiyo unaangalia wapi? Unaenda kuangalia kwenye baadhi ya video mnazo pale, ukazitembelea ukaangalia namna gani unaweza ukaandaa 0. Moles, 0.1 moles au 0.5 moles ya asidi yoyote pale. That is.
A.